Mheshimiwa Naibu Waziri, umesema mwenyewe vizuri kabisa kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Vijana wengi sasa hivi wanapata figo, ugonjwa wa figo kwa sababu kuna pombe kali zenye sumu zimesambaa na zinauzwa kwa bei ndogo sana. Sasa kwa sababu umesema kinga ni bora, ni lini serikali mnaanza operation mahususi ili kuweza kuondoa pombe zote za aina hii Tanzania ili tuweze kuokoa kizazi cha sasa na kijacho?
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, uondoaji wa pombe kama ni kazi yako, basi unaweza kulijibu lijibu.
Yes, kwanza nimpongeze tu Mheshimiwa Halima Mdee, wakati wote amekuwa ni mtu mwenye uwezo wa kutafakari vitu kwa kina sana na kutizama kwa mapana. Mimi niseme tu kwamba yes, ni ukweli kwamba pombe zinasababisha matatizo mengi tu, sio masuala ya figo. Na hata wakati mwingine ukisoma yale, ukienda mezani ukisoma utaona mahali pameandikwa tumia pombe kwa akili. Wengine anaandika matumizi ya pombe ni mabaya, chini ya miaka 18 usitumie. Hizo zote ni juhudi ambazo zinafanywa, lakini katika hali halisi masuala ya kubadilisha tabia. Mimi nawaomba kama ambavyo nimesema, wabunge wengi hapa sisi tuna influence sana. Tutumie influence zetu kuhamasisha kwamba watu wanahitaji kuishi maisha salama, hata kama kuna vitu vyenye madhara lakini bado vinatumika, basi kila mtu awe makini kwenye kutumia. Lakini nachukua swala lako kwa sababu linahusu sekta mbalimbali, tuendelee kwa pamoja kushirikiana. Tutaenda kushirikiana na sekta mbalimbali, tuje na way forward ya pamoja ya kutoa hamasa kubwa kukinga hayo mambo.